Niliwahi kupitia comments za wadau wako, followers wako kwenye Instagram yako, wanasema huyu dada sio mzima, labda pengine achunguzwe tatizo la kiakili na nini, she's not okay na nini. Unawajibu nini?
I'm very okay, I'm very fine. Sina tatizo lolote kisaikolojia, mentally, physically, anything. Yani niko very fine. I know what I'm doing. Ilikuwa tu just a part. Na ndio maana unaona nimevidelete, nimetoa. So siwezi nikasema kila siku atanizoea na kitu kimoja. Mi sipendi mtu anizoee. Yani napenda kubadilika. Muda wote, saa yote mimi naweza nikabadilika. So sipendi mtu anizoee kwamba huyu mdada alikopogo, unaona alikuwa anaonaga mdada ni mpole, alikopogo. Mimi sio mpole bro. Yani mimi sio mpole hata kidogo. Mimi azipo. Sema tu ni vile ninaonyesha sura hii au sometimes nafanya hivi. Kwa hiyo kiliwashtua watu kwa sababu walikuwa hawajazoea kuona vile, and then sijawahi kupost kitu kama kile. So it was something new for them and I understand them kwamba walikuwa wana haki ya kujudge, walikuwa wana haki ya kujisikia vile wenyewe walijisikia, lakini for me, because I love my customers, I love my people, I believe they are my family. So yeah, nawasikiliza kwa chochote, lakini sometimes wajue tu kabisa kwamba this is biashara baby.
Mamako, wazazi wako I mean, walichukuliaje? Wamekufollow kwenye Instagram yako?
They see everything.
Kweli?
They see everything. The good thing ni kwamba mi familia yangu inanielewa kwamba sio mtu wa mambo mengi. Unaelewa? Familia yako itakuwa judging kama wanakuona kabisa wewe ni ulikuwa mtu wa mambo hayo. Sijui unaelewa mambo mengi hivi. Lakini they understand kwamba niko kazini and just kama hapa hivi nilivyokuja, niko location and camera, you understand? So yeah, nafanya hivyo kwamba naenda location, na shoot for the business and then na come back to my normal life. You understand? Kuposti vile haimaanishi kwamba eti imenibadilisha mi maisha yangu au nimechange au kuna vitu, no, nothing. Na huwa na read comments, yani najua kabisa kwamba kabla hata ya kupost najua kabisa hili ni bomu na najua litawa trigger vizuri. And of course me, I need something to trigger you. Utanijuaje bro? Hauwezi kufanikiwa bila kuzungumziwa. Hakuna mtu atakaye kufahamu. Mimi nime launch product kama mbili tatu kwenye miezi miwili nimeleta ile product ya protein ya kuongeza, you understand? So nilifanya vile, nilipost watu wakujua ni nini nataka kuleta. They judge, they watch and then nikawaletea dawa za kuongeza. They were, okay, anafanya hivi, anafanya makusudi. Wakaanza kusema nimechizika. Hakuna mtu aliyechizika hapa bro. I'm fine.
Watu wengine wanasema oh, Rosey labda yuko kwenye biashara ya udangaji si na nini.
Bro, mi kwanza ningekuwa nadanga nisingedanga hapa Bongo. Ningeenda kugonga passport and visa, nikadange kwa wazungu. I have a good body ambayo najua kabisa nikipita mbele mwanaume wote lazima nitamani. Nikipita mbele mwanaume wote anaweza kanitaka. Alafu siwezi nikadanga nao hapa eti 200,000 300,000. Ningegonga zangu visa nikaenda kudanga mambele. Unanielewa? So kudanga for me is nothing. Yaani huwezi kumzuia. Kila mtu anaambiwa hapa da anadanga, si ndio? It's not new for me.
Kuna wanaume wote walikuwa wanakusumbua DM baada ya kuona zile clip zako ambazo pia kulikuwa unaonyesha maumbile yako.
Msichana wangu wa dukani ndo alikuwa anapata tabu kupokea simu. Yeah, walikuwa wanapiga wanamsumbua, but you understand? Kwa ukipiga simu tu ukisikiliza unakata, ukifanya hivyo. For me sihangaiki na DM. If kama DM sio ya biashara, I don't give a fuck. Yeah.
Nice, nice. Rosey. Amber Rose la Bongo. Mchachukaji fulani hivi wa mjini noma sana. Okay, sawa, ongera, nimekuona kwenye video ya Harmonize. Nataka tuizungumzie kidogo ilikuwaje, na niliwahi kusikia story before that, mlienda Zanzibar, mlisafiri na moment kadhaa za hapa na pale na nini. Share na sisi ilikuwaje?
Zanzibar. Mimi mbona sije kufika Zanzibar?
Uje kufika Zanzibar?
Umesikia hizo story?
Mkusafiri na Harmonize kwenda Zanzibar?
Wapi? Where? Lini? With who? Hamo who? Bombo kala anapenda matako. Sasa mimi jamani kweli jamani kweli jamani.
Ile video imeshtua wapi?
Hapa hapa Bongo.
Bongo sehemu gani?
Hapa hapa da.
Sio Zanzibar ile.
No.
Kuna location za Zanzibar bwana, nimeziona.
Kama ipi? Kama ipi?
Kuna scene kibao nimeona kwenye video ya Harmonize like mlikuwa Zanzibar.
Kuna scene hata moja iliyoshutiwa out of here. Yeah. Yote imeshutiwa hapa.
Kweli?
Kabisa. Yote imeshutiwa hapa hapa.
Na mlisafiri kwenda somewhere sio?
Na nani?
Na Harmonize.
Kwenda wapi?
Kushoot video na Harmonize.
Na nani? Weni?
Kwani hujatokea kwenye video ya Harmonize wewe?
Nimetokea kwenye video.
Sasa sawa, mmeshoot wapi?
Da.
Da sehemu gani?
Location ni nyingi nyingi zilikuwa tofauti tofauti.
Kweli haikuwa Zanzibar.
Haikuwa Zanzibar. Mimi nashangaa hizo stories za Zanzibar umezitolea wapi?
Nimesikia sikia mlisafiri mka nini apartment bata kama lote.
Apartment. I don't know.
Harmonize amekulipa shilingi ngapi kwenye video? Oh yeah.
I I think mngemuuliza yeye ingekuwa better zaidi because
No, kwa sababu wewe ndio mhusika mkuu kwenye video, tumeona kwa asilimia kubwa umeplay part kubwa, labda pengine utuambie ulipo bei gani? Unajua Harmonize sio mtu ambaye pia na mkono wa birika, huwa analipa vizuri, tunajua hii.
a lot of it. Just know it was a lot of it.
Okay.
Yeah.
Milioni 5 hivi.
It was a lot of it. So umeona na product, it was a lot of
Director ndo alikuhitaji au ni Harmonize mwenyewe?
Wewe unanitega eh? Shakuona na unanitega.
No, sio anakutega.
Eh, unanitega.
Ni Harmonize au director?
It was just a job. Siwezi nikasema ni Hamo, siwezi nikasema ni director, lakini just know it was just a business and we do business and it's just like a business. Yeah.
Nakumbuka last time niliwahi kufanya interview na wewe, nilikuuliza kuhusiana na ushikaji wako na Harmonize. Ukasema kwamba Harmonize ni mmoja kati ya washikaji zako wa karibu sana na mmekuwa mkiwasiliana mara kwa mara. Nilivyoona kwenye video umetokea nikasema sio issue kwa sababu ni watu ambao pia mnawasiliana na najua ni Harmonize ndo alikuhitaji, si ndio?
Roger, unatafuta matatizo.
Hapana, sikutafuti
Gani ulinifanyia interview? Si ni
Nakumbuka ilikuwa ni last year kama sikosei, kama sio mwanzoni mwa mwaka huu basi ilikuwa ni last.
No, it was last year I think maybe kwenye mwezi wa sita wa tano something. So imepita muda. Why mnasema hivyo?
Lakini ni mshikaji wako, si ndio?
It's just a mshikaji.
Okay.
Yeah.
Na namba yake unayo, mnawasiliana fresh.
Yeah.
Okay. Nice. So video alikupigia mwenyewe.
Yeah.
Nice, unaona sasa?
No, just kumpigia mtu, kuwasiliana na mtu doesn't mean kuna chochote kibaya. You understand? Nyewe ndio mnataka kuconnect dot, lakini it was just a job na tukafanya job na tuka bring the job. Si mmeiona job?
Nimeiona job.
Yeah, the job was good, right?
Job ikawa job, tukajobiana job, job, job.
Hapo kwenye kujobiana, I don't know if we jobiana, but what I know is I do the job, what I was supposed to do, and I bring it to the table, and you guys, I think you may enjoy pia.
How do you feel wakati mna shoot video na Harmonize? Ni mtu wa namna gani? Kwa mtu ambaye pia anamjaji tofauti Harmonize nyuma ya kamera, anaweza kahisi labda Harmonize ni mtu wa namna hii na nini. Harmonize ni mtu wa namna gani wakati mna shoot video?
It's just a cool guy, a very humble one, a very understanding one, a very understanding one. You understand? Yeah, that's what I can say.
Kitu gani ambacho ulikuwa unakitaka kwenye alikuwa ukitaka kabisa kwenye video ya ni kitu gani ambacho ulikuwa unakitaka ambacho ulikuwa ukitaka kabisa akifanya Harmonize wakati mna shoot video?
Uzuri ni kwamba kila kitu unajua, kila kitu ni mawasiliano eh? Everything is communication. So before I shoot tuna communicate kwamba hapa tunaenda kushoot this, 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 this. Kwa hiyo sidhani kama kuwa kuna changamoto yoyote.
Okay.
Yeah.
Ulikuwa comfortable kushika sehemu yoyote, you okay, sio?
Kwani kuna sehemu mmeona amenishika?
Sehemu nyingi.
Weya.
Kuna sehemu like sio kama mnavyomjua Harmonize mzee kubeba beba, kuna
Hajabeba.
Rose.
Eh, hajabeba bwana.
Kukiss vipi?
No weya.
Na kukiss unakataa?
Hii.
Kuna scene ya kukiss, mmekiss pale wakati tunakumbuka unaenda kumwaga ukakiss na ukaondoka.
Nilikuwa tunamwambia better go.
Kwa hiyo mlikiss mjakiss?
Better go.
Ulikiss hujakiss?
You better go.
Nani alitaka ile scene sana sana? Director au Harmonize au wewe mwenyewe?
Mi sipo. Mimi sikuwa.
Feelings gani ilikuja haraka haraka baada ya kumkiss?
Kwenye kazi unaleta feelings bro. Are you serious?
Inatokea.
Ukaleta feelings? Kwani ulivyomwangalia pale kuna feelings yote ulihisi kama aliyepata? Wewe ukiangalia, wewe ni mwanaume, ngoja nikuulize swali.
No, mimi sio Harmonize sasa. Mimi labda
Wewe si mwanaume, ukiangalia tu vile pale after kissing, uliona kuna hisia zozote maybe alizipata au mimi nilizipata au yeye? Okay, kwa sababu nilimwacha after kissing. Unaona kuna chochote?
behind the scene hatujaziona sasa.
Ah, bwana. It was just normal.
Harmonize ni brand kubwa, jina kubwa, na Rose Chocolate tayari ametokea kwenye video ya Harmonize na dunia sasa hivi wanaangalia. So kuna charges zozote ambazo pia labda pengine mtu akitaka kuhitaji kwenye video yake una charge, labda pengine dau limeongezeka au tulihitaji tu video ya Harmonize then tuendelee na issue zingine?
Mimi actually unajuaga waga sifanyagi hizo kazi eh? The last time nimefanya ilikuwa ile ya Otile na Alikiba.
Yeah, nakumbuka.
The second, na nimefanya kwa sababu, you understand? So kila kazi itakuja mezani naweza nikaifanya cause sijajiwekea kwamba mimi I'm doing those vixen, unaelewa? Kwa hiyo if ikija ni deal ya pesa, naona kabisa mpunga is there. Mi Mchaga bro, sikatai hela.
Ikija deal naona kabisa hii ni deal ya hela, I go for it.
Okay.
Yeah.
Haijalishi dili gani.
No. It depend. What do you mean by deal gani?
Sasa umesema wewe ni Mchaga unataka hela hii.
Ni Mchaga, yes, nataka hela, lakini kuna deal nyingine huwezi kufanya. Je, kama mtu anakuambia nenda kaue? Unaweza? Mimi siwezi. Lakini kama ni deal ambayo iko ndani ya uwezo wangu and I can participate, I'll go for it.
Dili la kuda.
Ah, no baby.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.